Mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu jimbo la Ilemela maarufu The Angeline Ilemela Jimbo Cup yameanza rasmi. Ni mashindano ambayo yameandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula. Uzinduzi wa mashindano haya umefanyika katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo timu kutoka katika kata zote 19 zimethibitisha kushiriki. Mshindi katika mashindano haya atapata kitita cha shilingi milioni 2, jezi pamoja na mipira miwili, wakati ambapo mshindi wa pili atajinyakulia shilingi milioni 1.5, jezi pamoja na mipira miwili, na mshindi wa tatu milioni 1, jezi na mipira miwili. Ni mashindano yatakayofanyika katika kanda tano katika viwanja tofauti kwa mzunguko wa takribani mwezi mmoja hadi kupatikana kwa mshindi kwa maana ya kinara au bingwa. Lengo kuu ni kuwakutanisha pamoja wanajimbo la Ilemela kupitia michezo, lakini pia michezo ni ajira. Awali zoezi la kwanza lilikuwa ni ugawaji wa vifaa vitakavyotumika katika mashindano kwa kata hizo, ambapo vifaa vilivyotolewa ni pamoja na mipira miwili kila kata, jezi pamoja na socks.
Ndugu viongozi, mimi langu ni moja tu, sina maneno mengi ya kusema. Siku hii nilisubiri kwa hamu sana, kwa sababu muda mrefu tumekuwa tukifuatilia swala la kata kukamilisha michezo yao, mashindano katika kata, ili tuweze kupata timu ambazo zinakuja kwa ajili ya mashindano ya Jimbo Cup. Kama nilivyosema toka mwanzo tulivyoanza, wakati nimechukua nafasi hii ya kuwa mbunge, nilisema tutakuwa na mashindano ya Jimbo Cup kila mwaka. Nashukuru Mungu, safari hii timu zote 19 zipo na leo wanakwenda kuanza mashindano kwa maana ya uzinduzi. Dhamira yangu ni kutaka kuibua vipaji. Wote ni mashahidi. Wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza na hususan jimbo hili la Ilemela wamekuwa ni chimbuko kubwa la wachezaji wengi, na wachezaji wengi hata walioko katika vilabu vikubwa wamepitia mikononi mwangu na wao ni mashahidi. Mimi ni mwanamichezo na dhamira yangu ni kuhakikisha naibua vipaji mbalimbali, viwe ni vya football, vya basket, vya netball, vya wanamuziki. Niliahidi na nitaendelea kufanya. Kubwa ninalowaomba ni ushirikiano, kwa sababu hapa tunahitaji kuwapata vijana wenye vipaji, na kwa sababu siku hizi michezo ni ajira, hatutarajii katika hizo klabu zetu tulizonazo huko kwamba akipatikana mchezaji mzuri basi mtamtoa bure. Na mimi napoleta mashindano haya natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mshindi wa kwanza atapata milioni 2 na kikombe pamoja na jezi. Mshindi wa pili atapata milioni 1,500,000 na kikombe pamoja na jezi. Mshindi wa tatu atapata milioni 1 na kikombe pamoja na jezi. Wanapishana kwenye pesa, lakini kwenye majezi na mpira wote sawa sawa. Lakini pia tutakuwa na zawadi za wachezaji bora, mfungaji bora, timu yenye nidhamu, vitu kama hivyo ambavyo viko katika utaratibu wa football, goalkeeper bora na referee atakayekuwa fair. Nachosema tushikamane kwa dhati, kama kauli mbiu yetu inayosema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Tutaijenga katika nyanja zote, kiuchumi, kimichezo na hata katika elimu, afya, huko kote lazima tushikamane ili tuweze kwenda sawa.
Shughuli rasmi za uzinduzi zikaanza kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga kuwakaribisha wananchi katika ushiriki, lakini pia mgeni rasmi katika uzinduzi huu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ilemela kuzungumza na wanamichezo na mashabiki walio uwanjani hapo.
Ndugu zangu, mashindano haya yanatuleta pamoja sote. Kwa hiyo niwaombe washiriki na sisi watazamaji tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kutimiza azma ya Mheshimiwa mbunge wetu ya kuwakutanisha wananchi wote wa jimbo hili katika eneo la michezo. Kauli mbiu ajira, michezo ni ajira, lakini pia michezo ni afya.
Ndugu zangu, nadhani tukiwepo hapa kila mmoja wetu anajua kwamba michezo maana yake nini, lakini mimi naomba nijikite tu katika umuhimu hasa wa michezo. Naamini wote tunaelewa kwamba michezo ni burudani, michezo ni starehe, pia ni afya, lakini ni ajira.
Kwa undani kuhusu michezo ni ajira, nafikiri ipo bayana kwamba sasa tuna vijana wa Tanzania ambao wanatuuza duniani, akina Mbwana Samatta. Nami naamini kwamba Mheshimiwa Mabula, kwa kuendesha shughuli kama hizi kuna uwezekano wa kutafutia akina Mbwana Samatta wanaokuja. Nategemea kwamba wakati wote tutakapokuwa tunafanya mashindano katika michezo hii ya Angeline Jimbo Cup ambayo inalenga katika kuwakutanisha wanamichezo wote wa wilaya ya Ilemela kutoka kanda tano, basi tutakuwa tunacheza katika hali ya amani, furaha na upendo mkuu.
Tambo na majigambo kwa viongozi na wasemaji wa timu zikaanza.
Niwaambie tu wana Mwanza na wana Ilemela wote kwa ujumla, kata ya Nyakato ndio kata inayoongoza kwa kuchukua Jimbo Cup mara 5 mfululizo. Yaani kwa Ilemela ni kama Brazil ambayo inaongoza kwa kushikilia kimsimamo. Kwa hiyo kata zote 19 kwa Ilemela zimekuja kwa maana ya kushiriki tu, lakini Nyakato tunakwenda kuonesha heshima yetu.
Naona
Nyakato tunakwenda kuonesha tulichokifanya. Hili
Naitwa Alfred wa ni diwani wa kata ya Nyakato ambaye nategemea, na mimi mara nyingi huwa najua kwamba
tunaomba watu wasiingie kwenye uwanja kama mechi haijaanza. Tokeni kwenye uwanja. Meneja wa uwanja hahitaji watu kuwepo uwanjani.
nikiamini kitu na nikisimamia kitu huwa sitaki kushindwa, na ni aibu kwa mtu mwenye umri kama mimi.
Wewe mtendaji, sogea njoo.
Kwa hiyo nina hakika Angelina Cup mwaka huu ni ya Nyakato, na hii ni timu ya Nyakato ambayo imekamilika na ina wataalamu wote na wachezaji wote, na mimi na kombe la safari hii ni la Nyakato na hakuna ubishi, na hiyo milioni 2 ni.
Na lazima tushinde.
Katika uzinduzi huu ukatangulia mchezo kati ya watendaji wa serikali na watendaji wa Chama cha Mapinduzi. Watendaji wa serikali wakaibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mpira debe anaipatia timu ya watumishi.
Na mwisho mashabiki wakashuhudia mtanange mkali kati ya timu ya Kirumba na Ibungilo, ambapo hadi mwisho wa mchezo timu ya Kirumba ikalala kwa goli 1-0. Goli la ushindi kwa Ibungilo lilipatikana katika dakika ya 81 ya mchezo, mfungaji akiwa Ali Kamsuba. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.